Kajigo. Kajigo. Tatizo nini jamani? Kajigo. Nini nimekuta jamani, mbona yuko mzima jamani je?
Kiza. Hivi tuna haraka.
Sasa tukija wakina Jigo tunakuwa tunapoteza muda tena.
Sikiliza mwanangu wetu tumepita hapa kwa kina Jigo hapo kweli serious kweli tunapita hapa.
Mimi ndo sipendi hao, kama kuna tumepanga sehemu tunaenda twende mpaka
Kwa Jigo si mwanao twende mara moja. Si hapo, si tunakwenda kule kina Jigo hapo.
wewe unaniforce tu bwana.
Twende mwanangu.
Mimi kwa hata sitaki kwenda wakina Jigo, unaniforce.
Twende baridi bwana, si hapo kidogo sawa, lakini si mwanetu tunamuona yeye.
Siku nyingine tukipanga vitu twende huko.
Hatujaona naye siku mbili, twende kwanza.
Ah, bwana mimi naenda basi tu. Ah, bwana.
Bwana twende bwana. Twende.
Kwa hivi jamani? Eh?
Wewe nini?
Tusaidieni basi tumpeleke hata hospitali jamani.
Wewe Jigo. Jigo. Wewe mfanyaje huyo?
Mimi sijui mwenyewe nimeshangaa hapa amedondoka sijui hata sielewi.
Jigo. Maji amekuja.
Maji haya hapa.
Mshike, mshike, mshike kwanza, mshike.
Kaka.
Mshike. Yeshu umefanya nini Jigo?
Mimi sijamfanya chochote.
Yeshu umefanya nini Jigo?
Sijamfanya chochote na Minado, si tumekuja wote hapa.
Nataka kuzingua.
Kuna kitu gani hapa kinaendelea hapa? Eh?
Mimi kweli
Alafu mmesimama tu. Unajua kabisa hapa kuna mgonjwa itabidi kutupeleka hata hospitali.
mimi kuna kitu kweli nimefanya.
Ah, wewe umefanya nini sasa?
Mimi kuna kitu kweli nimefanya Mina. Niaje Onyango? Mimi baridi baridi kwa Minado.
Kwa vipi niambie shida nini?
Sema issue ipo vipi ujue? Kwa njoo tuongee mbele. Mbona kidogo hapa. Ni hapa mambo yashakuwa mengi tayari.
Jambo gani tena?
Unakumbuka ule mchongo unanigusia ule wa kazi. Sasa mimi ulivyonigusia nikaenda kumshtua mwanangu Jigo. Nikaenda kumshtua mwanangu Jigo vizuri tu, unajua? Sababu yeye mwenyewe mchongo hana. Lakini tumeenda kule kinazingua zaidi, yani Jigo yeye kapata kazi hapo mimi sijapata kazi. Tusha interview kapata kazi. Sasa sinausho huyo mwanangu. Yaani najuta kwa nini nimemchukua yule mshindi nimeenda naye mwanangu.
Lakini mimi nilikwambia wewe ujue, lakini okay, si yote sio mbaya. Kupata yeye pia sio mbaya.
Sio mbaya kivipi?
So,
Yaani kwamba mimi ni kwa hiyo mimi nimeenda kumgusia mchongo afu mimi nikae nyumbani aende kazini. Sio kweli.
huwezi jua riziki yako mwanangu, huwezi jua.
Hata kama mimi hiyo miaucho.
Huenda sio.
Sema nini ujue Minado?
Unataka kusemaje?
Yaani nakwambia hivi, mimi kuna issue nitafanya yote, sio kweli. Yaani mimi niende kumshtua mtu afu yeye akapate kazi afu mimi nisipate kazi. Wewe unaona sawa hiyo?
Issue gani unafanya issue ya kazi hapo?
Yaani mimi naenda kufanya kitu chochote ninachokijua mimi. Haiwezekani mimi niende kuforce mazingira ya kazi na yeye afu achukue. Afu yule mtoto mimi namuona kabisa yule snitch. Yule kuna mchezo kanichezea. Wewe utakuja kusitoa mwanangu Minado. Anazingua ule, mimi ndo nimekuja kukupangilia. Haiwezekani wewe unishtoe kwenye mchongo wa kazi afu mtu apate kazi mimi nisipate. Mimi nikae uswahilini, sidharau hizo. Hizo sidharau hizo.
Da, baridi, mimi sina cha kuongea.
Sema mimi ndo nimekuja kukupangilia hivyo.
Wala kupe kibaya, ujue jela yako.
Ah.
Mimi nitakuwa sileti hata uje.
Oa mimi kitu chochote namfanya Minado.
Sasa si mwanao ule pale.
Mwanangu nini bwana? Mwanangu kitu gani nimezaliwa na tumbo moja wewe?
Isho boy. Hapa. Kama unioni rafiki yangu.
Mimi kuna sehemu na wahi ujue.
Sasa mimi ndo kukupigia. Una misikolo yako hapa, shangaa ujibu simu.
Mimi sikulu yako sijaiona wewe.
Sikiliza basi kaka, mbona umekuwa hivyo?
Wewe kwani una shida gani ndugu yangu? Wewe si unielekeze kwani muda unaenda ujue.
Sawa. Jana kwani tulivyotoka kwenye interview mbona nimetoka nje pale sijakuona? Mimi mwenzio ile interview nimepass.
Kwa hiyo swala ndio ulikuwa unaniambia sasa, si ndio? Hauna kitu kingine?
Sasa mwanangu jambo lilonifanyia kubwa lile.
Basi haina shida bwana, sawa. Wewe fanya mambo yako mwanangu, nitakuzingua ujue.
Kaka. Ina maana kaka ufurahii mimi kupata kazi?
Sio sifurahii, fanya mambo yako nimekwambia. Kwani vipi dadi? Sasa wewe umepata kazi si uende kazini hapo? Ndio ulichonisimamishia hapa. Kuna michongo mingine hapa?
Lakini kaka unalijua hili.
Ah, sasa mimi nalijua, endelea na mambo yako bwana. Yaani wewe mtu
Kwa hiyo kaka mwanangu wewe unakasirika kwa sababu wewe umekosa mimi nimepata, si ndio?
Au sio mwanangu?
Bwana, oa, oa.
Hii kazi hii riziki tu mwanangu. Naweza mimi nikakusaidia mbele. Ah, kumbe ndo maana apokee simu zangu. Ah, bwana Yesu ndo ananigusia mchongo mwenyewe bwana.
Okay. Kaka ulio nimekuja kucheza ngoma sijakuja kuangalia ngoma ya Luhaga ulio nimekuja kucheza ngoma sijakuja kuangalia ngoma ya Luhaga ulio nimekuja kucheza ngoma sijakuja kuangalia ngoma ya Luhaga. Sema shida yako kijana.
Mganga, mimi nimekuja hapa na shida.
Bila shaka.
Mimi shida yangu, kuna rafiki yangu ambaye tulienda wote kutafuta kazi. Na mimi nilimshtua kuhusu hiyo kazi. Lakini nashangaa yeye hiyo kazi kaipata, mimi sijaipata hiyo kazi. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa nataka tumfanyie kitu chochote kibaya.
Mganga ulio nimekuja kucheza ngoma sijakuja kuangalia hii ngoma ya Luhaga ulio nimekuja kucheza ngoma sijakuja kuangalia hii. Wachi! Mganga ulio nimekuja kucheza ngoma sijakuja kuangalia hii ngoma ya Luhaga ulio nimekuja kucheza ngoma sijakuja kuangalia hii ngoma ya Luhaga. Shida yako imeisha kijana.
Mimi nitakushukuru mganga kama ukimaliza.
Nitakupa dawa, ila dawa yangu ina masharti.
Mimi sharti yote nitalifanya mganga.
Utalifanya eh?
Lolote lile mimi nitalifanya.
Sasa
Ili mradi nimpoteze.
sogeza kichwa.
Sogeza kichwa.
Sogeza kichwa. Inua kichwa. Moshi unapopanda juu, habari yake utaipata. Ukiunganisha na hii dawa, utakachokwenda kukifanya huko, basi kila kitu kitakwisha.
Kwa hiyo dawa naifanyia nini?
Subiri, subiri, nitakupa maelekezo. Sawa?
Sawa mganga.
Shika.
Kwa hiyo hii mganga ndo nafanyaje?
Hiyo dawa ukishafika sehemu husika ya kazi utaitia mdomoni. Baada ya hapo utatema mate kulia, utatema mate kushoto, utatema mate mbele. Jambo itakalomkuta atapata habari yake.
Kwa hiyo inaitia mdomoni yote au?
Sio yote, weka kiasi. Sawa?
Ndio. Tema mate mbele na tema mate nyuma.
Utatema mate kushoto, kulia, utatema mate kushoto, utatema mate mbele. Baada ya hapo utaipata habari yake.
Da.
Unachokitaka kitakuwa.
Asante sana mganga. Kwa hiyo muda wote nikifika nyumbani au?
Muda wowote, ila angalia usije ukaanza kushoto ukaja kulia. Anza kulia, njoo kushoto, maliza mbele.
Sawa mganga.
Sawa?
Sawa.
Yeah. Unaweza ukaenda.
Asante.
Ila angalia usije ukatema kushoto ndo kamaliza kulia. Anza kulia, pata kushoto, maliza mbele.
Naanza kulia, kushoto, mbele. Sawa mganga.
Mganga ulio nimekuja kucheza ngoma, sijakuja kuangalia hii ngoma ya Luhaga.
Kaka yangu alikuamini sana. Hata mimi pia nilikuamini kama rafiki wa kaka yangu. Lakini kumbe hauna msaada wote zaidi ya tu kumkandamiza kaka yangu.
Hamna useme hivyo.
Ilikuwa ni bahati mbaya tu. Na nimekiri makosa yangu bro, naomba nisamehe.
Na nikwambie kitu kimoja tu. Kaka yangu akija kupona, sidhani kama atakuja kukuelewa.
Hamna, useme hivyo.
Ulijua hilo.
Useme hivyo, ndio maana nimekiri makosa yangu. Naomba nisamehe.
Halo. Samahani, nakuomba kama inawezekana, unaweza kupata saizi?
Kaka tulia.
Nilikuwa naomba kama inawezekana, sio unisaidie hapa, njoo wakina Jigo hapa. Ah, we njoo, njoo. Kuna tatizo kidogo. Kwa hiyo njoo tu vile ambapo na biba zana za vitu vyako yani. Kuna tatizo kidogo hapa. Sawa, asante.
Asalamu alaykum.
Sawa.
Pepe.
Karibu.
Ah,
Karibu shehe.
okay.
Bwana
Mshike kidogo. Okay, naomba tumshike kidogo. Ah. Bismillah.
Sawa, simama, simama. Simama, simamishe basi huko.
Simama, simama.
Bado nasikia kizunguzungu atakupa simu.
Nini kinaendelea hapa?
Ah. Naomba utulie. Sawa.
Kaka, kuna nini hapa basi leo?
Sijali, nitakwambia.
Naomba utulie. Yaani Jigo. Yaani kwa kifupi ni kwamba vitu vyote vilivyotokea hapa ni kwa sababu yangu mimi. Naomba nisamehe ndugu yangu. Nilikwenda kuomba kazi, wewe ulipopata kazi, mimi nikaamua kwenda kuendea kwa mganga. Naomba unisamehe ndugu yangu.
Samehe.
Je, ulienda kwa mganga?
Ndio, naomba unisamehe, na ndio
Yaani ulienda kuniroga, si ndio? Yaani ulienda kuniroga kwa sababu ya kazi.
maana naomba msamaha Jigo.
Umenikosea sana.
Chukua basi.
Naomba mpeleke ndani.
Shika vizuri yani.
Je,
Kaka,
Jua umenikosea.
Wote nani hapo mbele, si kwa hapa. Hapo nyuma.
Usijali, sawa.
Sawa shehe.
Lakini kijana, kitu unachokifanya kwanza, bidi umrudie Mwenyezi Mungu. Ndio. Lakini kingine utafute wasaa uweze kumwambia ndugu yako au kumwomba msamaha ndugu yako, sababu sio kitendo kizuri, sio vizuri. Lakini kingine fanya ibada, kwa sababu yote hayo kwamba kazi tena kwa kazi ni uwezo Mwenyezi Mungu, sio tumeelewana vizuri, sio kwenda kwa waganga, sio tumeelewana eh? Basi kwa kushauri ni hiki, utafuta wasaa uje muombe ndugu yako msamaha na mimi nitakuondoka. Sawa. Basi mimi haina shida dadangu, kwa ukipata tatizo lolote nipigie.
Nakaa nao. Haya. Sawa, nashukuru.
Haya, karibuni sana.
Sawa, karibu.
Haina shida.
Upate chochote kitu shehe.
Ah, shukrani, shukrani. Shukrani sana.
Ah, hamna shida.
Okay, sawa kijana. Sawa.
Sawa, nitafanya ibada.
Ah, sawa. Wewe.
Haya.